Michuano ya kuwania kombe la ushirika katika michezo yote kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi MoCU imeanza kwa kishindo kwa michezo yote. Kombe la ushirika kwa msimu huu limezinduliwa na afisa miradi wa LCT SACCOS Jeremiah Chaki, likiwa na madhumuni ya kuibua vipaji na kuziandaa timu zao katika michezo yote kushiriki mashindano ya vyuo vikuu nchini baadaye mwaka huu. Mchezo wa kwanza kufunguliwa mwaka huu ulikuwa ni soka la wanawake, ambapo timu ya wanafunzi wanaosomea shahada chuoni hapo waliwazabua kwa bao 1-0 wanachuo wanaosomea cheti na stashahada.
Matarajio yangu mechi ijayo tutajiandaa vizuri ili tuweze kupata ushindi mzuri. Tumepoteza kwa sababu mabeki hawakuwa vizuri, wasaidizi wa kuwasaidia walinzi hawakuwa vizuri, ndio maana tukashindwa.
Kwa soka la wanaume, mabingwa watetezi Managers FC walianza kutetea taji hilo kwa ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Bamford. Mabao ya Ambrose Komeka, Abdi Banda na Severin January yalitosha kuwahuzunisha Bamford ambao wangeweza kusawazisha kutokana na Managers FC kuondokewa na wachezaji wawili ambao walionyeshwa kadi nyekundu kwa mida tofauti katika mchezo huo. Kocha wa Bamford ameweka bayana namna walivyoanza michuano hiyo mwaka huu, akisisitiza timu yake bado ina nguvu ya kuwania taji hilo mwaka huu.
Changamoto ukiangalia kiuhalisia kabisa, wachezaji wangu hawakupata muda mwingi wa kutumia uwanja na uwanja mazingira yake yanaonekana uwanja kuna sehemu kuna vikwazo, kwa hiyo ilikuwa inatupa kidogo muda mgumu wa kupata nafasi sehemu ya kucheza mpira kutembea, lakini yote ya yote vijana wangu wamepambana, tumepata kilichotokea. Kuna matokeo matatu, tumepata kufungwa, lakini tunajipanga, tuna fursa nyingine bado hatujapoteza.
Gilbert Masawe na Juma Mahamud watakosa michezo miwili kutokana na kadi hizo, ambapo mwamuzi wa mchezo huo Wilson Kuliame aliwaonyesha kutokana na kukiuka sheria za soka pindi mchezo ulipokuwa ukichezwa. Nahodha wa Managers FC Patrick Sebastian amesema kupata mabao ya mapema kumewasaidia kuanza vema, kwani mchezo huo ulikuwa mkali na mgumu.
Mchezo wa leo nadhani kila mtu ameweza kushuhudia hapa. Tumekuja vizuri, game plan yetu nadhani imeweza kufanya kazi katika kipindi cha kwanza kupata magoli na tuweza kufanikiwa. Lakini pia kila mtu nadhani ameshuhudia mchezo wa leo. Mchezo tunaona waamuzi hawakuwa upande wetu. Kadi zimekuwa nyingi, timu ikawa na tempo ya juu sana. Ndio maana dakika za mwisho, dakika za jioni mchezo ukawa umeweza kuharibika. Lakini tunamshukuru Mungu, kwa kila kitu tumeweza kucheza mchezo na umeweza kukamilika salama.
Michezo mingine ya ufunguzi ilikuwa ni netball, ambapo kulishuhudiwa CMA wakiipiga na kitu kizito timu isiyokuwa na uzoefu na mashindano hayo ya SED kwa magoli 32-2. Wadau wa netball mkoani Kilimanjaro wanasema katika mashindano ya mwaka huu mbivu na mbichi zitajulikana kutokana na maingizo mapya ambayo yanahamasisha mchezo huo kwa ujumla.
Netiboli kunakuwa na washiriki kama unavyowaona wanakuwa wamejipanga, timu tofauti tofauti. Kwa hiyo nadhani yani mchuano utakuwa mzuri.
Katika mpira wa wavu au volleyball kulishuhudiwa ba PSM wakitusuliwa na Bafu kwa seti 3-2. Petro Ngalu na Aisha Seleman wanasema.
Namshukuru Mungu nimeweza kupata ushindi na natarajia mashindano kuwa magumu zaidi kwa sababu timu zote zimejipanga vizuri na zinategemea ushindi katika mashindano. Mashindano yataendelea kwa pia wadada watakuja wacheze kwa kama ratiba ilivyopangwa. Nafikiri niwakaribisha watu wote ambao wako ndani hapa chuo cha ushirika, hata walioko nje wa chuo cha ushirika waje waendelee kuangalia mchezo. Mchezo ni mzuri, unaburudisha. Waje waangalie vitu vinavyoendelea hapa kwenye uwanja wa volleyball. Kwa wageni ambao hawajui mchezo, wanaruhusiwa kusogea pia kuja kujifunza.
Kwa mwaka huu kiukweli mashindano yako vizuri, kwanza maandalizi yako vizuri, kila kitu kimekaa sawa, alafu pia michuano pia inaonekana ni michuano ambayo ipo vizuri, watu wanapambana, watu wanagombania ushindi. Kwa hiyo kwa mwaka huu watu wamejipanga kivingine tofauti na miaka ambayo imepita. Na matarajio ya kwangu nahisi watakuja kuwa kushindana kwenye mashindano makubwa kutokana na wanavyoonekana hapa. Kama watu wakiwa serious hivi hivi na wakiendelea hivi hivi kulingana na chuo kinavyowatengeneza, basi watakuja kuwa wachezaji wazuri na wachezaji ambao watakuja kushiriki mashindano makubwa tofauti na hata hapa nchi zingine pia kama timu zingine.
Aidha, timu ya kikapu ya wafanyakazi wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi Ilipata ushindi mwembamba wa alama 94-91 dhidi ya kombaini ya timu ya wanafunzi ya chuo hicho wanaosomea HRM, SED na PSM.
Inatusaidia sisi kukuza vipaji vyetu, kuendeleza na wale wachezaji ambao walikuwa wameweza kujificha, ambao hawajapata nafasi za kuonyesha vipaji vyao, ili waweze kuonyesha vipaji vyao katika nyuso za dunia na Tanzania kabisa.
Awali katika ufunguzi wa michuano hiyo mwaka huu, Rais wa serikali ya wanafunzi Yohana Kazimil alisema madhumuni makubwa ya michuano hiyo ni kukifanya chuo hicho kuwa juu katika kila sekta ikiwemo michezo.
Leo ni siku nzuri sana ya uzinduzi na ufunguzi wa mashindano yetu ya Ushirika Cup. Ni mashindano ambayo yanaenda kwa mara ya kwanza ili kuwafanya wanafunzi tujiingeji kwenye ushirika kikamilifu.
Kwa upande wake, mgeni rasmi Jeremiah Chaki aliwataka wanamichezo wao kujituma ili kuipandisha thamani michuano hiyo na ushirika kwa ujumla.
Tumekuwa tukishirikiana na chuo chenu cha ushirika hapa Moshi katika maeneo mbalimbali. Eneo la kwanza, tumekuwa tukishirikiana na wanafunzi katika kuwasaidia kupata mafunzo kwa vitendo, lakini pia kukusanya takwimu mbalimbali kwa ajili ya kufanya research. Lakini hatujaishia hapo, tumeshirikiana na nyie katika tukio hili muhimu la Ushirika Cup kwa lengo la kuendelea kufahamiana zaidi, lakini pia kujenga afya zetu, na tunaamini katika michezo hii itawasaidia kuunganisha nyinyi kama wanafunzi kujuana, lakini sio hivyo tu, kuwa na afya bora, lakini kuwa wachangamfu pia mtakapokuwa darasani. Kwa hiyo kwa nafasi hii nitakuwa tayari kuyafungua mafunzo mashindano haya ili kuendelea kuweka msingi wa ushirika katika michezo, lakini nyinyi kama chuo kuendelea kuwa kioo kwa ajili ya chuo chetu cha ushirika kuendelea kutangaza ushirika vizuri katika nchi yetu. Hongereni sana, hongereni Rais wa chuo na wanafunzi wote, asanteni kwa kunisikiliza.